Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV, nikukumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kupata huduma mbalimbali ambazo ni video za staili za mapenzi pamoja na ushauri zaidi, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Leo nimeweza kusogezea mikao ya kijanja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au wakati unapokuwa unatomana. Kuna mikao ambayo unapoitumia mwenza wako atafurahia zaidi na kukuona wewe ni mjuzi katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kunisikiliza uweze kufahamu ni mikao gani ambayo unatakiwa kufanya ili mpenzi wako aweze kufurahia zaidi na pia nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza au staili ya kwanza ambayo unatakiwa kuanza nayo ni staili ya baba na mama. Staili ya baba na mama ni staili moja wapo ambayo unatakiwa kuweza kuanza nayo ili muweze kupata raha zaidi. Hii ni staili ambayo mwanamke analala chali alafu we mwanaume unamlalia juu, lakini hakikisha wakati unapokuwa unamtomba mwanamke hakikisha unakuwa unalazimisha ubao wote uweze kuingia wote katika kuma ya mwanamke. Hali hiyo itaweza kumfanya au itaweza kuwafanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili moja wapo ambayo ni nzuri sana ambayo itaweza kuwafanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili muhimu sana kuweza kufanya ili muweze kupagawa au nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Ni staili ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ili muweze kupata raha zaidi, kwa sababu jinsi unapokuwa unakata kiuno au jinsi unapokuwa unalazimisha ubao wote unakuwa unasugua kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi na zaidi, na pia itakuwa inapelekea au itaweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Na pia staili nyingine ya pili ni staili ambayo inaitwa kiubavu ubavu. Staili ya kiubavu ubavu pia ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Lakini kumbuka unapokuwa unamtomba mwanamke akiwa amekaa kiubavu ubavu au amelala kiubavu ubavu, basi ni vyema zaidi mkono wako au kidole chako kimoja kiwe kinachezea kisimi. Hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuitumia ili mmoja wenu au nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kuitumia hiyo staili ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unaifanya hiyo staili. Kwa hiyo ni staili ambayo inaleta hisia zaidi wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa, au ni mkao mmojawapo ambao ni wa kijanja zaidi. Na pia staili nyingine au mkao mwingine ambao unaleta hisia zaidi ni mkao wa umastari. Umastari ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala kama kifo cha mende, lakini miguu yake anakuwa ameweka kwenye mabega ya mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa una pampo wewe mwanaume, wakati unapoingiza ubao kwenye kuma ya mwanamke unakuwa unalinda nayo miguu. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuitumia ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya ili kwa pamoja muweze kupata raha zaidi, na pia ni mkao mmojawapo wa kijanja ambao kila mmoja ataweza kufurahia zaidi. Lakini kama unahitaji kuweza kutazama mikao hii yote kwa video, utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kama unahitaji kuweza kupata hizo video, na pia utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Na pia mstari nyingine ya mwisho kabisa inaitwa uma style. Uma style ni style ambayo mwanamke anakuwa amelala kiubavu, lakini mguu wake mmoja unakuwa umeushika. Kwa hiyo jinsi unapokuwa umeushika unakuwa na pampu, alafu unakuwa unakatika, yani unasugua kisimi kana kwamba unakatika. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni staili ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili ambayo ni muhimu sana kuweza Kuitumia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili kila mmoja aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya staili ambayo au ni mojawapo ya mkao ambao kila mmoja anaweza kupata raha zaidi kwa jinsi ambavyo mtakuwa mnashughulika wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuifanya hii staili ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi na zaidi, kwa sababu ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana ambayo kila mmoja atakuwa anapagawa zaidi kwa jinsi ambavyo mtakuwa mnafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hii staili kwa sababu ni staili ambayo ina umuhimu ndani yake. Na pia nikukumbusha, kama unahitaji kuweza kutazama video za staili za mapenzi au ushauri wa tendo la ndoa, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante.